Safari yetu ya hekima leo itatuchukua kupitia sura nne zijazo za Yoshua. Sura hizi zitatupeleka kwenye maelezo kuhusu Waisraeli katika nchi ya ahadi. Sasa baada ya kuwashinda hawa wafalme watano katika kusini mwa Kanaani, Yoshua na jeshi lake wanaendelea mbele katika ushindi wao wa eneo hili la kusini. Sasa hebu nirudi nyuma na kugusia kwa kifupi jambo ambalo nimeshawahi kulisema. Kwa nini watu wa mataifa haya wanauawa na Waisraeli kwa maagizo ya Mungu? Unajua, kuondoa tu hili kama kitendo cha Mungu mkatili na mwenye hasira. Kukutana na hili katika Agano la Kale, ambayo ni mtazamo wa wakosoaji, ni kupotosha na kwa kweli kukataa mafundisho ya Agano la Kale na Jipya. Kuna Mungu mmoja na yeye habadiliki. Upendo na huruma yake pamoja na utakatifu na hukumu yake ya haki vinaonekana wazi katika Biblia yote. Kile tunachokiona hapa ni hukumu ya haki ya Mungu juu ya taifa lenye ukatili na uasi mkubwa, mataifa haya ya Wakanaani. Kwa karne nyingi walikuwa wamekuwa kuwa watu wabaya, mataifa yasiyo maadili, yenye ukatili. Dini yao kwa kweli ilihusisha kutoa watoto dhabihu. Fikiria unatembea mtaa leo katika jirani yako na kukutana na hekalu ambapo watu wanataka kumua mtoto mdogo kama sehemu ya ibada yao. Unajua, labda ungetaka watu hao wakamatwe na wapatiwe adhabu ya kifo kwa ukatili kama huo. Basi Mungu kwa msingi anatumia taifa la Israeli kutekeleza hukumu hiyo, adhabu ya kifo kwa mataifa haya. Sasa kulikuwa na kategoria nne tofauti za mataifa ambayo Waisraeli wangekutana nayo, na kila kategoria ya watu ilipaswa kutendewa tofauti. Kwanza, kulikuwa na watu wa asili katika nchi ya Kanaani, watu kama Waamori na Wahiti, mataifa ya Wakanaani. Israeli waliamriwa kuleta adhabu ya kifo kwa watu hawa wote wasio na toba, kama ilivyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 7 na pia sura ya 20. Basi, je, wangeweza? Na wao walifanya hivyo. Kumbuka, tayari tumeshawahi kuona Rahabu na familia yake wakikombolewa kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Basi kama mataifa haya yangejibu kama Rahabu alivyofanya, hakuna sababu ya kuamini kwamba Mungu asingewapa rehema. Pili, kuna watu wa mipakani, wale wanaoishi kwenye mipaka ya nchi iliyoahidiwa. Sasa watu hawa walipaswa kupewa masharti ya amani ambayo wangeweza kutumikia Israeli. Kama wangekataa, pia wangepewa adhabu ya kifo. Kumbukumbu la Torati sura ya 20 tena inafafanua hilo. Tatu, kulikuwa na watu waliolindwa. Hawa waliishi katika maeneo ambayo Israeli walipaswa kuyaacha pekee. Israeli walipaswa kuepuka mzozo nao ikiwa inawezekana. Na kategoria ya nne ilikuwa ni wale tunaweza kuita wahamiaji. Hawa walikuwa watu binafsi au familia zilizohamia nchi ya Kanaani, na Israeli waliambiwa wasiwadhulumu katika Kutoka sura ya 22. Wangeweza kujiunga na taifa la Israeli kama wangechagua kumfuata Yahweh. Basi Israeli wanapaswa kutekeleza hukumu tu kwa watu wabaya wasio na toba katika Kanaani ambao walikataa onyo la Mungu na walitaka kupigana dhidi ya Israeli. Na hebu nikueleze kitu. Wazo la mwisho wa neema na hukumu kwanza halidhaminiwi sana katika dunia yetu leo, lakini ni ukweli wa kibiblia. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba hatimaye kizazi chote cha wanadamu wasiokuwa na imani kitafanywa kuwa sehemu ya hukumu ya mwisho? Katika kiti kikuu cheupe kilichorekodiwa katika Ufunuo 20, ambapo rehema inakoma na hukumu inaanza kwa wote ambao wamekataa kumfuata Mungu. Swali unahitaji kujiuliza leo si kama Mungu alikuwa na haki ya kuhukumu mataifa haya zamani. Swali unahitaji kujiuliza ni uko upande gani na Mungu leo? Unajua, shetani angependa kukuharibia akili kuhusu hawa Wakanaani wa zamani. Waweza kuwakutana na. Nataka ushughulike na Mungu leo, rafiki yangu, kwa sababu siku moja wewe atakutana naye. Sasa tukisonga mbele, tunapata muhtasari mfupi mwishoni mwa Yoshua sura ya 10 kuhusu ushindi wa Israeli katika kusini mwa Kanaani. Israeli wanaacha miji hii ikisimama kwa njia ambayo baadaye inatimiza ahadi ya Mungu kuwapa Israeli miji ambayo hawakujenga. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Sasa hapa katika sura ya 11 Yoshua anageukia kaskazini na jeshi la Israeli. Kuna muungano wa wafalme hapa kaskazini ambao tena wameungana kupigana na Israeli. Hawatajisalimisha kwa Mungu. Wangechagua kufa badala ya kutubu. Basi Yoshua anawashambulia na kuwarudisha kabisa. Na sehemu nyingine ya sura ya 11 inatoa muhtasari wa eneo hili lote lililokuwa chini ya udhibiti wa Israeli. Sasa hapa katika sura ya 12 tunapewa orodha ya wafalme wa Wakanaani walioshindwa. Mstari wa 1 unasema kila kitu hapa. Sasa hawa ndio wafalme wa nchi ambao watu wa Israeli walishinda na kuchukua milki yao. Na orodha hii inajumuisha wafalme wale mashariki ya Yordani ambao Musa aliwashinda pamoja na wafalme wale ambao Yoshua aliwashinda katika Kanaani. Sasa ushindi chini ya Yoshua ni hatua ya kwanza tu. Kila kabila na familia za Israeli hapa zitahitaji kuingia na kuchukua milki yao ya ardhi, urithi wao. Kila kabila kitahitaji kupigana vita ili kuweza kuimarisha urithi wao. Maelezo ya urithi maalum yanaanza sasa hapa katika sura ya 13 na ardhi iliyotengwa kwa makabila mashariki ya mto Yordani. Sura ya 14 inazingatia urithi wa familia moja, ile ya mpelelezi wa zamani wa Israeli. Unamkumbuka? Jina lake ni Kalebu. Huyo ni rafiki wa zamani wa Yoshua. Basi Kalebu anafika sasa na anataka kuchukua urithi wake. Atapokea ahadi na kisha kwenda kuimarisha. Lakini kabla hajafanya hivyo, anatoa ushuhuda wa kugusa sana. Anasema hapa katika mstari wa 7, nilikuwa na miaka 40 wakati Musa mtumishi wa Bwana aliniongoza kutoka Kadesh Barnea kwenda kupeleleza nchi. Na nilimletea habari tena kama ilivyokuwa moyoni mwangu, lakini ndugu zangu wapiga picha wengine ambao walipanda pamoja nami walifanya mioyo ya watu kuwa na hofu. Lakini nilimfuata kabisa Bwana Mungu wangu. Wow, ni ushuhuda mzuri. Kwa Kalebu swali halikuwahi kuwa ni ugumu ulivyo mkubwa, bali ni Mungu alivyokuwa mkubwa. Hiyo ndiyo shida hiyo hiyo kwako leo. Unaweza kufikiria kamwe kuwa kama Kalebu, unajua huna imani kubwa. Basi hebu nikueleze, si kiasi cha imani yako, ni kitu ambacho unakiamini ndicho kinachohesabu. Kalebu alikuwa na ujasiri, si kwa sababu alikuwa na imani kubwa, bali kwa sababu alimtumikia Mungu mkubwa. Sasa kwa ukweli, unaweza kutarajia Kalebu kuonekana hapa kama mzee mwenye hasira na mwenye chuki, na maanisha ameteseka kwa takriban miaka 45 kwa sababu Israeli hawakumsikiliza wakati huo. Badala yake, Kalebu anafika hapa na yuko na hamu kama alivyokuwa wakati huo. Na hapa katika mstari wa 12 Kalebu anaomba nchi ya milima ya Hebron. Hiyo ni takriban maili 19 kusini mwa Yerusalemu. Na hii ni nchi maalum. Hapa ndipo Mungu alimpa Abraham ahadi za agano. Hapa ndipo Yeshua alichunga kondoo. Hapa ndipo Abrahamu, Isaka na Yakobo walizikwa. Kalebu anasema, nataka hiyo nchi maalum kama urithi wangu. Sasa hiyo haimaanishi kwamba hii ilikuwa nchi rahisi kuishi. Kwa kweli, Kalebu anasema hapa katika mstari wa 12 kwamba Anakimu, yaani majitu, wanaishi pale. Lakini anaendelea kusema, inaweza kuwa kwamba Bwana atakuwa pamoja nami na nitaweza kuwafukuza kama vile Bwana alivyosema. Sasa hajijigamba kuhusu yeye mwenyewe, anategemea Mungu. Kalebu anasema kimsingi, sijui Mungu atafanya vipi mambo yote, lakini nitamwamini na kuendelea mbele nikiwa na imani katika nguvu zake. Wapenzi, uaminifu kwa Mungu hauondoi vita. Au kufanya hivyo Kalebu. Siyo kwa sababu Kalebu alikuwa mwaminifu, inamaanisha kwamba Mungu angefanya maisha kuwa rahisi.
Na nataka uelewe pia, ikiwa umepata ushindi, inamaanisha kumekuwa na vita. Na Mungu hakuwataka tu kukuokoa kutoka kwenye vita. Anataka kukukuza kwa ajili ya vita ijayo. Anataka kukufanya kuwa mtu mwenye imani na kujiamini zaidi ndani yake. Unajua, labda hata sasa Bwana anakukuza, sio kwa kufanya mambo katika maisha yako kuwa rahisi, bali kwa kujithibitisha kupitia vita unavyokabiliana navyo. Kuwa mwaminifu. Basi hadi wakati wetu mwingine pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.